Nina masikitiko makubwa sana.
Kwa nini?
Refa sijui kwa nini kamaliza mpira haraka hivi. Aliyemwambia tuna haraka ni nani? Hawa Wazanzibari ambao wamekuja kutazama mechi wote hawana mpango wa kulala saa 3. Yeye saa 3 anamaliza mechi, nani kamtuma amalize mechi saa 3? Kwa sababu burudani iliyokuwa inaendelea katika uwanja wa New Amaan Complex hapa, kila shabiki aliyefika kutazama mchezo huu hakutamani mchezo uishi. Na hata sisi zingeongezwa dakika 30 tungeubonda mwanzo mwisho, na inshallah pengine tungepata magoli zaidi. Lakini kipekee niwapongeze sana wapambanaji wetu, wameiheshimisha Singida Black Stars. Mchezo wetu wa tatu kwenye hatua hii ya makundi tunapata ushindi wetu wa kwanza. Si matokeo madogo, ni matokeo makubwa, na naona pressure ya watu huko nje wananiambia ni post msimamo. Huo msimamo mimi siupost. Kwa sababu msimamo ambao unautaka sisi bado haujapendeza tunavyotaka sisi. Ukishapendeza mtauona tunaupost. Lakini kwa sasa wale ambao wananipa pressure ya posti msimamo, posti msimamo, posti msimamo, muda wake bado. Inshallah tusubiri tarehe 1 hapa kesho kuta mwezi Februari, mambo yakituendea vizuri mtauona msimamo wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Masanza, mchezo wenu wa leo umeshinda, umefanya mkishe alama 4. Na mechi inayokuja mnaenda kurudiana na Otoho pia. Unaiona nafasi ya Singida kuweza kuandika historia kama ilivyofanyika mwanzo kwa kuweza kufuzu hatua ya makundi?
Ya, inawezekana kabisa. Kwanza mwaka huu ni mwaka ambao tunaandika historia katika maeneo mengi. Tumeshaandika historia ya kuchukua kombe letu la kwanza Afrika Mashariki na Kati. Tumeandika historia ya kuingia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza. Inawezekana kuandika historia ya kuingia hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza. Kila kitu kinawezekana msimu huu. Na ndio maana hata kauli mbiu ambayo tumekuja nao msimu huu ni ya inawezekana. Hatujaja tu na basi la timu, mngeona pale mbele, yani kuna bango kubwa pale limeandikwa inawezekana, kwa sababu tuliamini kwa mipango ambayo tuko nayo, uthabiti wa kikosi chetu, walimu ambao tuko nao ambao tunawaajiri ni wale ambao wanaweza kututimizia ndoto ambazo tuko nazo siku zote, na ndicho ambacho kinatokea sasa hivi mbele ya macho ya kila mtu sasa hivi.
Kwa hiyo semaji, unataka kuwaaminisha kwamba Tanzania iko mikono salama baada ya wale wengine wote kuondoka?
Kuna watu walianza kutupiga piga maneno kwamba nyie mnaua timu. Azifu alitusaidia kusajili. Yaani leo hii sisi tunapofanya maamuzi watu wanataka kujifanya wanatuonea huruma kama wao walitusaidia kusajili. Sisi ndio tuliyesajili na sisi ndio tunayefanya uhamisho wa wachezaji wetu. Na kila siku nalizungumza hili jambo. Tunafanyaga tathmini ya kiufundi na kitaalamu kabla hatujafanya maamuzi yoyote. Walioondoka wamefanya kazi kubwa sana ndani ya timu yetu na tunawashukuru. Tunawaombea wafanye vizuri tena huko walipo. Lakini pengo hakuna. Yaani usitegemee kwamba eti Singida kwa sababu kuna mchezaji kaondoka kutakuwa na pengo. Hilo pengo halipo. Sio pengo tu, hata mwanya hakuna. Tunawaheshimu, wametufanyia kazi nzuri, tunawatakia kila laheri, lakini hakuna kilichopungua ndani ya timu yetu. Na hii ndio faida ya maamuzi ambayo mimi kila siku nasema. Tunafanyaga maamuzi sio kutafuta trend, sio kutafuta kiki. Tunafanyaga maamuzi ya kiufundi ambayo sisi wenyewe tunajua tunakaa tunalenga nini, na hiki ndicho ambacho mnakiona. Na hapo wachezaji wapya hawajacheza.
Maana hata pengo la Chama halipo.
Hakuna pengo lolote.
Hata kwa Damaro.
Hakuna pengo utataja majina mengi ndugu yangu, lakini pengo hakuna.
Ushindi huu wa leo labda unaashiria nini kwa mechi ambazo zinafuatia hapo mbeleni?
Ushindi wa leo unatupa nguvu na unawapa nguvu wapambanaji wetu kwamba kuona inawezekana tukashinda na mechi nyingine, na tumebakiza alama chache tu. Tukipata hapa alama zetu 3 4, mnaweza mkashangaa yena yena hao tunaenda zetu hatua ya robo finali. Mtaniambia nini mimi tukienda robo finali? Lakini tunaomba sana Watanzania waendelee kuisupport timu yetu. Michuano ya kimataifa ni michuano ambayo tunaibeba bendera ya taifa. Kwa hiyo ushindi huu sio wa Singida peke yake, ni ushindi wa Watanzania wote. Na tuliambiwa na kakaangu Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, kwamba hatua ya makundi goli la mama ni milioni 10.
Kuna 10 yenu.
Kwa tayari.
Goli la mama hatua ya makundi ni shilingi milioni 10. Kwa hiyo tunapozungumza tayari shilingi milioni 10 tutakutana nayo upande wa pili kule bara. Kakaangu Gerson Msigwa tunakutana huko ndugu yangu. Kibegi chetu kile uje nacho tutakualika mazoezini uje utukabidhi kabla hatujaondoka kwenda kuwakabili hawa hawa. Tunarudiana nao tarehe 1 kule kwao Congo Brazzaville.
Lakini semaji,
Mechi mbili away, moja nyumbani. Calculator inaweza ikaanza kutumika mapema, utumie uwanja vizuri wa nyumbani au
Kwanza ni mechi mbili nyumbani. Away tumecheza mechi moja. Sawa sawa, tumecheza dhidi ya CR Belouizdad. Hapa tulicheza na Stellenbosch na leo tumecheza na AS Otoho.
mechi zilizobaki nazungumzia.
Zilizobaki Swali lako ni nini ndugu mwandishi?
Mechi mbili away, moja nyumbani. Calculator kuingia hatua ya robo final.
Sasa kuna timu sasa hivi zinapiga hesabu kwa calculator, hesabu zinagoma. Zinahesabu kwa vidole. Tukishinda hii tukaja hesabu bado zinafanyaje? Zinagoma kwa sababu wameambulia sufuri.
Wakina nani hao?
Na mimi nawaambia hii. Sisi tunataka washindane. Sisi hatuwezi kukupa wachezaji wazuri alafu kalitia aibu taifa. Tukikupa mchezaji mzuri nenda kashindane. Kashindane uiletee heshima Tanzania. Na leo nilikuwa nasubiri Azam wapoteze ni wasimange.
Wameshinda.
Kuna mchezaji Azam wanamuomba Singida, tumemwambia shindeni mechi kwanza. Mkishashinda mechi tutaona mko serious, tutaangalia namna ya kufanya. Huyo mchezaji anaweza tukaangalia mazingira mazuri.
Kwa mtu wako.
Kwa hiyo wameshinda, wamenusurika. Lakini wasingeshinda, maana yake hapo hayo mahusiano yasingekuwepo. Inaweza ikawa bure au ikawa hela. Azam ana hela. Unajua huwezi kupeleka maji baharini. Huwezi kupeleka maji baharini. Azam ana hela, hatuwezi kuwapa wachezaji bure.
Kwa wengine hawana
Kuna mchezaji mmoja tu tulimtoaga bure zamani, lakini sasa hivi Azam ana hela, hatuwezi kuwapa mchezaji bure. Kwa hiyo tunawapongeza sana nao Azam kwa kufanya vizuri leo hii, wameshinda. Singida tumeshinda. Niwapongeze pia klabu ya Yanga, walipata matokeo huko nyuma, walishinda. Na niwatakie kila laheri wale ambao hawajashinda nao washinde. Maana furaha yetu sisi wote ni ushindi.
Wakina nani hao?
Wanajijua.
Kwa hiyo tumtegemee Idris Diomande Azam FC baada ya Azam kupata ushindi, kwa sababu inasemekana Azam FC wamekuja Singida Black Stars kumhitaji Idris Diomande.
Hiyo sio taarifa ya kweli kwanza. Hakuna dili yoyote ambayo imefanyika kati ya Azam na Singida kuhusiana na mchezaji wetu Idris Diomande. Ni tetesi, ni wakati wake. Kama wanamtaka kweli walete ofa. Sisi tukiona hela hatuachi ndugu yangu. Walete ofa, tutaongea na benchi la ufundi atufanyie tathmini tuone kama akiondoka tutapata mpunga na tutapata replacement nzuri, why not? Why not? Muda bado upo. Lakini ndugu yangu hakuna ofa yoyote ambayo imeletwa ya kumhitaji mchezaji Idris Diomande, ila bado muda upo, dirisha bado liko wazi na sisi sera yetu pia ni biashara.
Lakini
Taarifa ya Gadiel Michael kujiunga na Dodoma, tumeona Miraji.
Sasa tuachane leo kwanza tufurahie ushindi. Masuala ya nani anakuja nani anaondoka, sisi sio wachoyo wa taarifa.
Umegusia, lakini
Singida Black Stars sio mabahili hivyo. Niacheni kwanza kichwa changu kitulie, nikaandae bandiko langu vizuri. Nisije nikatoa taarifa kumbe ilikuwa natakiwa kuna neno niliweke alafu sijaliweka. Na ile neno mnalijuaga. Kwa hiyo tusubiri. Lakini wapo, of course, wapo nyota wetu ambao tumewaacha na wengine tumewatoa kwa mkopo, lakini wapo nyota wapya ambao wanaungana na kikosi chetu, na kila mchezaji anayejiunga na Singida ni mchezaji kweli.
Mchezaji?
Mchezaji kweli kweli. Yaani ukiona mchezaji anakuja Singida, yaani sasa hivi ni kama ili ucheze Singida lazima ugraduate. Utacheza cheza kote huko, utagraduate, utakuja kucheza Singida Black Stars. Sawa sawa. Kwa kila mchezaji mzuri anayecheza timu nyingine yoyote, ukiona amekuja Singida ujue amegraduate. Sasa hivi tuna wachezaji wanafika watatu wamegraduate kutoka kwa Chukuchuku wamekuja Singida Black Stars. Huyo watatu anajua anajiuliza ni nani? Yupo. Yupo na tutamuona.
Angalia leo Chukuchuku.
Yupo atamuona. Huyo sio watatu, huyo wa pili. Yupo watatu ambaye watamuona. Kwa timu nyingine hata Dodoma, yupo mchezaji amecheza Dodoma, amegraduate, sasa hivi anakuja kucheza Singida Black Stars. Wapo. Bana, asanteni ndugu zangu.
Lakini semaji, tumalizie hapa. Kuna watu wanasema kwamba wewe una kikifika kipindi cha usajili, yaani utamani kabisa dirisha lifunguliwe la usajili. Kuna ukweli?
Maneno ya wachambuzi haya. Mimi hakuna kipindi ambacho nakipenda kama kipindi cha usajili.
Kwa sababu
ndio kipindi ambacho tunauza wachezaji, kwa sababu timu nyingi zinakuwa zinataka kuweka mipango sawa, wanakuja kuangalia Singida Black Stars. Ndio kipindi ambacho na sisi tunajiimarisha kiufundi. Umeona nyota wengi ambao wanakuja kipindi cha dirisha dogo ndio huwa wanatumalizia vizuri msimu. Kwa hiyo ni kipindi kizuri kwetu. Lakini najua wanaosema hivyo wana maana gani. Wanaona kama Singida tuna pressure hivi au mimi nina pressure ikifika kipindi cha dirisha la usajili, hasa dirisha dogo kama hivi, kwa sababu wachezaji watachomoka. Yaani kama leo hii na hasa nikamsifia hapa Lamin Jaju alafu dirisha kubwa hayupo. Sisi hatuumii kutoa wachezaji kwa sababu tunajua pa kuwapata na tunajua kutafuta wachezaji wazuri. Hiyo ndo eneo letu ambalo tunalimudu zaidi. Yaani leo hii usifikiri Singida ikifanya biashara au ikimtoa mchezaji kwamba eti mimi naumia. Brother, mimi nipo kwenye kamati ya utendaji, msitake nitoe siri za ndani. Leo nina furaha. Nafahamu kila kinachoendelea na hakuna kinachotokea kwa bahati mbaya. Tunafanya calculations zetu vizuri na mambo yanatuendea vizuri. Bana ndugu zangu, tukutane Dar es Salaam, wale wa Dar es Salaam, wale wa Zanzibar chei chei, tunarudi hapa tarehe 8 tunautwanga hapa na CR Belouizdad. Inshallah.
Njema.
Bana, Hongereni bwana, Chikola atawasaidia.
atakaye naye.